Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Mgalilaya. Kwenye pita pita zangu tumekutana, nikasema ngoja nikae naye tupige mawili matatu tuzungumze kwa kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yake ya Simba na wanachama wa klabu ya Simba na mashabiki. Lakini pia nikukumbushe leo mnyama saa 1 atakuwa pale Rwanda dhidi ya Petro Atletico de Luanda, ambao mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ikiwa ni mzunguko wa 4. Mnyama akiwa na alama 1 leo anaenda kuirusha karata yake ya 4. Lakini pia mtani pia Young Africans mwananchi naye saa 4 usiku atakuwa na kibarua pale Prince Abdullahi wa tano, kwa maana ya Morocco dhidi ya FAR Rabat, mchezo ambao hautokuwa na mashabiki kwa upande wa Young Africans wala FAR Rabat wenyewe. Tuko naye hapa Galilaya, tueleze namna ambavyo anaona kinachoendelea kwenye klabu ya Galilaya. Kwema?
Kama sema mambo vipi?
Kama kaa.
Kama kaa. Umetokea wapi huko?
Ah, tumekushtukiza.
Karibuni.
Bwana Mgalilaya, sasa tuzungumze kwa kile ambacho kimezungumzwa na pande zote tatu kama sio nne. Tumeona press ya kwanza imefanywa na wanachama wa klabu ya Simba ikiongozwa na Mohamed Dr. Mo. Lakini tukiona press ya pili ikifanywa tena na wanachama wa Simba ikiongozwa na Shabani Mpira Pesa. Tukaona press ya tatu imefanywa na mashabiki wa Simba ikiongozwa na Agi Simba, Laxi pamoja na captain wa Bongo Flava Tundaman. Lakini pia tukaona ama tukasikia upande wa klabu sasa wakionya vikali kwa kile kilichotokea. Lakini pia tumesikia upande wa mwekezaji wakilani vikali kwa mwekezaji wao Mohamed Dewji kuambiwa maneno magumu na wanachama. Hii scenario ya Simba inavyoenda kwako inakupa picha gani na taswira gani mkiangalia mpo kwenye nyakati ngumu timu yenu haifanyi vizuri?
Tuko kwenye nyakati ngumu, lakini tumewahi kupita kwenye nyakati ngumu zaidi. Sio kwamba eti sasa hivi tuna nyakati ngumu kwamba hatujawahi kupita. Mwaka kama nakumbuka vizuri, nikikosea watanirekebisha, 1986 hapo miaka hiyo Simba tulinusurika kushuka daraja mechi ya mwisho ya ligi baada ya kutoa sare goli 6-6 na Tukuyu Stars, matokeo ambayo baadaye alifutwa, lakini Simba ilinusurika kushuka daraja. Simba ya kina Moses Mkandawile, Rafael Po, Toa Hamidu na wengineo ilipitia misukosuko mikubwa sana. Wakati huo wenzetu Yanga walikuwa na mfadhili anaitwa Abasi Gulamali, alikuwa anawawezesha. Wakati ule sisi hatuna mfadhili, na ni kwa sababu tulikuwa tuna mambo haya haya yanayofanyika leo, misuguano klabuni, mivurugano, mpaka pale alipojitokeza Azim Dewji, baadaye akaanza kupambana na Gulamali, Simba ikarudi kusimama, akawasajili kina Makenzi Ramadhani, akasajili kina wachezaji wakasajiliwa fulani fulani hivi, tukaanza kutoka pale tulipo. Na imekuwa ni desturi yetu, tukishakuwa na njaa ya kupitiliza, tukishakuwa na matatizo ndani mwetu, tukishaona sasa tumekwama kabisa, tumekuwa tukikimbilia matajiri na kuwanyenyekea. Tukisimama matajiri wakitusaidia, tukishasimama tunawapiga mawe. Mimi nakumbuka mwaka 2017 tuko pale Dodoma tunacheza fainali ya FA na Mbao, tukachukua ubingwa wa FA baada ya muda mrefu sana kukosa kikombe. Kesho yake tunarudi Dar es Salaam, wachezaji walikuwa hawana usafiri. Wachezaji walikuwa hawana usafiri wa kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Sasa fikiria, Simba imechukua kombe la FA, wachezaji hawana usafiri. Ikabidi lichukuliwe basi moja la mashabiki Waondolewe kule kwenye basi, wajibanebane kwenye mabasi mengine ya mashabiki, ili wachezaji waingie kwenye lile basi moja lililo la mashabiki. Na nakumbuka kulikuwa kuna kambi ya timu ya taifa inaanza, wale wa timu ya taifa wawahi na wengine wafike Dar es Salaam. Chukulia hiyo hali. Na siku ile tunatoka Dodoma, ndio mwenzetu mmoja akiwa kwenye gari moja ambayo na Mkude Jonas alikuwa amepewa lifti, walipata ajali pale Dumila. Tulimpoteza Shose pale Dumila. Mimi nilikuwa kwenye basi la Ubungo Terminal. Sasa tulikuwa kwanza kufika pale kwenye ajali. Tunapata shida, tunahangaika, huyu akimbia hospitali, huyu akimbia kupiga simu, huyu afanya nini, yani tuko hoi. Baada ya muda mfupi tukapata tetesi, Mkude na Ajibu wamesaini Yanga. Nakumbuka sana Mohamed Dewji, Simba iko empty, haina chochote kwenye akaunti. Lakini Mohamed Dewji ndiyo alimwita Mkude na Ajibu pale Sinza, tena vichochoroni, ni hoteli ya kawaida kabisa ambayo haina hadhi ya kuingia Mohamed. Nikawaambia jamani, msiende huko, Simba inakuja kwenye neema, nakuja Simba, kwa hiyo tutakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo naombeni msitishe huo mpango. Mkude akataja kiasi ambacho alishapewa na Manji ili aende Yanga. Mohamed akampa zile fedha, akamwambia rudisha. Ajibu akasema mimi nimeamua kubadilisha upepo. Kwa hiyo Ajibu akaamua kwenda. Sasa nikikumbuka ile scenario, yule baba wa watu walivyokuwa anahangaika na timu wakati hatuna kitu hata kimoja, anapambana Simba itoke ilipo, halafu leo tunakuja kumdharau, kumshushia heshima, inaniumiza. Inaniumiza kwa sababu gani? Alikuta Simba haina single cent. Ejiulize,
Yaani Mo Dewji alikuta Simba haina hata shilingi 100.
haina. Bajeti yake sijui ilikuwa bilioni moja, bilioni moja na milioni moja kwa mwaka, kwa fedha zake mfukoni mwake, bila kujali kesho yake. Akaanza kuihudumia Simba. Ameitoa Simba kule alikoikuta. Ilipoanza sasa kuonekana inakimbia, inaweza sasa kujiendesha, zikaanza kelele. Anabora klabu yetu, amemweka demu wake pale kuwa CEO, anatupangia mambo, anaingilia mambo ya Simba, anafanya mpaka mambo yasiyomuhusu. Katika hali ya kawaida, hata ningekuwa mimi ningetafakari mara mbili kwamba hawa watu, hii timu mimi nina mapenzi nayo, naipenda kwa dhati, lakini nimewatoa huko waliko kuwepo miaka 4 sasa. Tunaenda sasa kwenye mafanikio, tunakimbia. Malipo yangu ndo haya. Kwamba hata yule mtu niliyemweka pale asimamie fedha CEO ambazo asilimia kubwa nazitoa mimi, hawa wadhamini wanaowaona leo wamekuja kwa sababu mimi nipo hapa. Kwani huko nyuma wadhamini walikuwa hawaoni Simba? Wamekuja kwa sababu mimi nipo hapa. Sasa wameona angalau kumeanza kunona, wameona mimi sina maana. Moyo wa Mohamed ukashuka. Wakaanza kumwambia ufai kuwa mwenyekiti wa bodi, katiba sijui na matatizo gani. Matatizo yakawa mengi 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 mengi. Aka step down kuwa mwenyekiti wa bodi. Simba ikaendelea kuyumba. Kwa tunaambiwa Simba haina hela, tunakwenda hivyo hivyo kimbinde mbinde, hivyo hivyo kimbinde mbinde, hatoi hela nini. Akaja sijui ana mapenzi gani huyu baba. Akarudi kuwa mwenyekiti wa bodi kwa mwaka huu. Tumecheza shirikisho finali. Ule mwaka akiwa mwenyekiti wa bodi. Baada ya pale maneno yakaanza tena, katiba ina matatizo huku na kule, akanani, aka step down. Tunayumba. Na Sitaki kusema yeye ni Mungu wala yeye ni malaika kwamba hana makosa, lakini ametutoa wapi? Tuko wapi? Tunaweza kweli kuita press conference tukaanza kumsema vibaya huyu mtu? Hata kama anaondoka leo Simba, anasema mimi jamani, au tunamuondea vyovyote, tunamuondoa anaondoka vyovyote, kwa sababu Simba ipo na itaendelea kuwepo. Tutamuandika vizuri kwenye vitabu vya kumbukumbu, au tutasema tuliwahi kupata mtu mbaya sana akatuharibia Simba yetu? Hilo sababu la kujiuliza. Lakini hawa wanachama wenzangu, sijui mashabiki, sijui ni waiteje, wana majina mengi, wameitwa sana kwenye mitandao. Kuna majina mengi mengi mengi. Mafunza?
Influencer.
Mafunza. Mimi sijaenda shule. Umesema mafunza? Mafunza. Okay. Sasa hao watu hao wanaita press. Tunafahamiana. Ile press waandishi peke yake, data ninazo, walilipa nauli 1,300,000. Nauli za wale waandishi pale zilitoka 1,300,000. Ule ukumbi unakodishwa, waliokaa pale walilipia. Vinywaji zilitoka soda kreti 4 pale. Soda pale inauzwa shilingi 1000. Zilinyweka kreti 4. Kuna mtu alikuwa na mwandishi mmoja alikuwa anapiga simu, hela inatumwa. Hela ikishatumwa wanakwenda kulipa. Kwa hiyo pale ilitumika kwa waandishi tu na ukumbi na vinywaji pale kama milioni 2. Walizipata wapi? Walizipata wapi? Lazima kuna mfadhili alikuwa anafadhili kile kitu. Huyo mfadhili alikuwa anafadhili kwa manufaa ya nani? Kwa malengo gani? Lazima tujiulize. Lakini kwa sababu hawa jamaa nao upeo wa akili ni mdogo, kuna mahali wamefungua kodi. Wanasema tulikaa na fulani tukazungumza naye, kwa hiyo tukasikiliza upande mmoja. Tafsiri yake ni kwamba huyo anayesema tulikaa naye lazima aulizwe, mlizungumza nini? Mlikubaliana nini? Uliwatuma wakafanyeje? Hatuwezi kuishia tu kwamba hawa wameomba radhi alafu tukakubali radhi tukakaa kimya, tunafuga ugonjwa. Lazima uchunguzi ufanyike. Nani aliwatuma? Nani aliwafadhili yote hayo? Na mfukoni kwao kuliingia nini? Huyo mtu aliyekuwa anawatuma alikuwa na lengo gani? Kwa sababu wapo watu hawataki kuona Simba imetulia. Aidha ni watesi wa upande wa pili, aidha wanatoka ndani mwetu, sijui.